Naitwa Pastor King. King. Ninataka ninene na wewe mambo matatu peke yake mchana huu, na kisha nitakwenda kukaa chini nikishamaliza vitu viwili ambavyo viko mbele yangu. Mambo ni matatu. MCA amekuwa hapa mwenye anahitaji na akasema kijana wamanya kuchenda na abandu, kijana amanya fulani kupanga abandu. Mumulutsi no musakhulu nomba nombuha.
Mbuha.
Rais wenyu no musakhulu nomba nombuha.
Mbuha.
Umwenye khuyira no musakhulu nomba nombuha.
Mbuha.
Kwa nini makanisa kabuha shikamchamisi atawe? MCA ombuha, President ombuha.
Ombuha.
Notya mbango udumiwa nda basakhulu nomba nababuha.
Ababuha.
Notya mtsibitali tyefe saino nabasakhulu nomba nababuha.
Ababuha.
Reba jirani orore nelikanisa
Ologene likanisa.
shikhunyasyanishi.
Shibunyasi
Mabili ebindu bindi neshiri khukamba tawe nobulayi khuretsane alafu. Buli kanisa yololanga nili nende bashiere saino. Omanye mkoloba yabere nende bandu shina?
Ababuha.
Munyola eshibala shikhulime saino.
Emunyola.
Viongozi abanji betso kuongoza yuwe oyanze obule ni bandu shina?
N'ababuha.
Rula khwikanisa kabisa kabisa. Niwenye khumenya khutsinyanga tsinga. Rula kabisa. Rula kabisa kabisa. Rula kabisa. Esiasa shelikanisa rulakhu kabisa. Yesu yachaka emirimo ky'omwami nane emyaka chinga 12.
12.
Omwana nomba nomusakhulu.
Omwana.
Abakristo chinga emikhono endole. Nolo mukristo chinga omukhono endole. Endola abashere kata bosi bachinga omaye khandi enjenyanga. Enjenyanga shele wata. Khunende shindu shelele watawe. Dekherebo bulayi. Yesu Kristo yachaka ekazi nande emika chinga.
12.
Bandu muno batya skuli kweli?
Takusukulu.
Mana nabambwa nande emyaka chinga 33. Omusakhulu nomba nombuha.
Ombuha.
Weiwe aminanga. Nawe oli omusakhulu noaminanga ombuha. Nobola tumusifu Yesu noli omusakhulu.
Kristo.
Lakini nolola nababuka barukaruka nobola ikanisa ya oli nende shida.
Ababuha.
Inyuma warula kenyanga wikanire. Mwimbire obubinywe shimwalumanya tabano nibo bamanya. Nywe shimwalumanya tawe. Bajipanga kenyanga wikanire shindu shilala shatongayo. Yani nola bekhale bekunjire mumoni babola n'abakristayo inyuma barula ilya shilye shindu shilala. Eshabanda huo eshinyala khukila balekha khutsya anyasaye yenya batsya tawe.
Yes. Mm-hmm.
Sasa mulaba mamanya khana khwakhembere lakini sasa bamanya ni bano. Enywe nenyu mwakora mu Kiswahili nende Kisungu. Nyasaye abakhonye mwitse khumuluya mumanye. Aya, inyuma warula kenyanga wikanire. Shindu shilyatonga bili tashatonga njo shikhunyasingia.
Shilala. Shilala.
Khono olola khurukaruka hano shinge bitsusu shinge bimeme. Noro kwoyo kukwo okushere kukhukomere mukwoyo mpaka ochaka khubola makhuwa kabulawo tawe. Nisikila inyuma warula khulia nende shindu ne shindu shila nomalana nasho mama nomalana nasho senje eshindu shilala obwami bumwikulu olenjila.
Shilala. Amen.
Yesu nabola ise nise njila nende bulamu nende obwatoto.
Amen.
Manafa ne miaka 33 ambao unasema ni mwokozi wangu. Lakini ukiona vijana wengine wa miaka 30, ukiona vijana wengine wa miaka 40 hata wameshinda Yesu.
Unaanza kuongea vibaya. Shindu shilala shatonga yo. Kenya wikanire. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Hiyo nimeiona sana. Na ni lazima nirekebishe mchana, sio usiku. Nirekebishe mchana. Amen.
Amen.
Basi mambo matatu nataka nizungumze. Nipe Ufunuo wa Yohana 14, nipe mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana 14, nipe mstari wa 13. Hatuogopi kifo. Hamna. Ninajua kwamba unafikiria nizungumze kuhusu nini. Nataka nizungumze faida tatu za kukufa.
Amen.
Hatuogopi kifo sisi. Mwimbaji amekuja mbele yangu akaimba akasema watu waliookoka hawaogopangi kifo. Wenye wanaogopa kifo ni watu wasiookoka. Nipe masikio. Faida tatu zenye ziko kwa kifo. So ninapoogopa kifo nitakuwa nafungia hizi faida mlango. Lakini ninapopitia kwenye kifo, maana ninajua ya kwamba kila mtu, Ayubu anaandika 14:1, anasema mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache.
Ni chache.
Tuelewane hapo, tuelewane. Na zimejaa tabu. Ukiona mtu na tabu sio yeye kwanza, imeandikwa siku zake ni chache na zimejaa na tabu, hamna raha. Na kama kuna raha, ngoja ni ngoja hapo mbele naenda kuzungumza na wewe. Vitu vitatu ambavyo ni faida ya kifo na vitu vitatu hapo nitazungumza ambapo ni hasara ya kifo. Alafu nitakuwa nimemaliza ujumbe wangu. Wewe mwenyewe utaangalia vile unavyoniangalia hivyo, ujiulize maswali. Ukafa leo, ni faida tatu utapokea au ni hasara tatu utapokea?
Amen.
Nipe maandiko.
Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 13, Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao.
Twende brother. Andika maandiko hayo, enda kwa mchungaji wako wewe unayenisikia Jumapili. Mwambie nisikia mchungaji akihubiri maandiko haya, na nyinyi mnapenda kuyasoma mkizika, lakini hamhubiri. Leo nitakwambia mambo matatu. Kitabu ni cha Yohana 14 mstari wa 13, ambacho sisi wachungaji tunapenda sana. Tunapozika mtu, wengine wataomba wakiwa kwenye gwaride, wanafungua hiyo maandiko, hawasemi kitabu, lakini utasikia mle ambaye anaongoza akisema, kisha nikasikia sauti ikitoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ili wapate kupumzika kutokana na tabu zao, maana matendo yao yataambatana pamoja na wao. Na kwa inainuliwa mkono hivi na inaendelea. Jendanga nende abakristayo mbaranga ndi yawene.
Baranga ndiye
Jendanga nende abakristayo mbaranga ndi yawene. Twende damalo.
Damalo kwonona, damalo kwonona, o Nyasaye wanje, mukulembere uwo.
Khandi mkamba chingo muhono ikulu, khandi shambore shitabu tawe, numure sauti nirula muspika noba nirula tabwene ya unande machoine. Nabola kila mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache na zimejaa tabu na mateso. Unyauka, unyauka kama ua na kisha uanguka. Na anainua mkono na kisha tena analeta wimbo. Mbele nina
Endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe.
ewe Bwana.
Ewe uniinue kwa imani nisimame, nipande milima
Bolera mwakhaholera shambole shitabu shene tawe nekhandi akalukha aenga lisanduku nabola, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Khandi ainua achinga mukhono khandi abola, njendanga nende abahonibwa. Tutawekana sawa leo.
Jendanga nende abaonibwa, baranga ndi abwene. Damalo
Sasa sikia hiyo maneno. Ndamala khwonona.
O Nyasaye Baba wanje,
Swali nauliza, utatubu ukiwa sandukuni? Na wakati mnaimbanga mkisikia hiyo mistari na hamuelewi, mnaimbanga mkipeleka mtu wapi? We maombi yako inaweza peleka mtu mbinguni kama amekufa?
Hapana, hakuna.
Tuwekane sawa. Mambo matatu ambayo nataka nizungumze, nikishamaliza kisha nitafanya mambo mawili matatu, nitakuwa nimemaliza mambo yangu, na mambo ya huyu ndugu nitakuwa tumesha yasahau. Maana wewe unayenitazama leo, unayesikia sauti yangu leo, wewe ni yule ambao unatarajiwa kesho kuwa kama wenzako. Njia ni moja tuliyokuja nayo kwa kuzaliwa, na Ayubu anasema njia pia ni moja kwa yule ambaye amezaliwa, lazima atafanya nini? Atakufa. Upende usipende, umezaliwa utafanya nini? Utakufa. Ukubali ukatae, umezaliwa utakufa. Uwe na pesa usiwe nao, umezaliwa utakufa. Ulewe usilewe, umezaliwa utakufa. Uzeeke uwe kijana, umezaliwa utakufa. Maandiko yanasema yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache. Hata kama uko na miaka 70, nimekuja kukumbusha ya kwamba hiyo miaka 70 sio kitu kwa Mungu. Hata kama mtu anakufa kama huyo, miaka yake unaona ngali. Nataka nikwambie, kwa Mungu ndiye anajua siku na masaa yako ya kuja na kuondoka.
Amen.
Sauti kaja kwa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye nyinyi mnamfahamu sana. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu aitwa Yohana. Siku moja huyu kijana akasumbua, hakusumbua akiwa mzee, alisumbua akiwa vijana. Ndio maana vijana tumeamua tutasumbua.
Amen.
Enda kwenye nilitoka utaambiwa. Uliza assistant chief wangu atakwambia East Kisa. Chief wangu ananijua, assistant chief Tom ananijua. Tulisumbua. Jana na hiyo mchezo wako.
Aha.
Tulisumbua na tulipewa nafasi.
Amen.
Kuna wale wanasumbua wanapata nafasi, kuna wale wanaosumbua wasipate nafasi.
Nafasi.
Maana aliye na nafasi ni mmoja, anaitwa Mungu.
Haleluya.
Hii nguo zimeficha alama nyingi kwa mwili huu, tukazitoa nguo utajua kweli tulisumbua. Nitakurutisha hapa. Yohana akasumbua katika Injili. Aliposumbua akawekwa kwenye mafuta, akakarangwa, hakufa. Akapigwa zaidi, hakufa. Akatobolewa macho, hakufa. Kisha maandiko yanasema akachukuliwa akapelekwa katika kisiwa cha Patmo, mahali ambapo kuna kaa hayawani, wanyama wala watu, wanyama ambao hawaachani na mwanadamu. Hapo ndipo alitupwa, na ametupwa kwa sababu ya Injili.
Yes.
Kama wewe unako kwa kanisa ambalo halipigwi vita, haujafika.
Amen.
Soma historia ya kanisa. Wakina Paulo vita, wakina Petro vita, wakina Yohana vita, Yakobo akakatwa kwa sababu ya Injili.
Yes. Yes. Oh yes.
Siniambia tahubiri kwa njia salama.
Aha.
Hamna, hamna.
Amen.
Sisi ni watu wa kelele.
Amen.
Hatutahubiri kwa njia ya salama ya polepole, hapana. Ukubali ukatae, hii Biblia itakayokuzika siku moja yenye ilisomwa ukiingia, mama yako akakubeba akakupeleka kanisani, ukawekwa wakfu. Ulipowekwa wakfu ni Biblia ilisomwa. Utakufa siku moja, maandiko hayo ndio yatafunuliwa wakahubiri kwa matanga yako, na utazikwa na hiyo Biblia.
Aha.
Waliosimama na hii Biblia walipigwa vita.
Amen.
Ole wako kama ni mmoja unayepiga makanisa vita, kwenda huko.
Aha. Ah. Potelea.
Tunahubiri, mnatuita majina.
Tunahubiri mnatuongea, tunahubiri mnatuoshea vidole, tunahubiri mnapambaisha vitu.
Ah, endeni ya zamani.
Chura zenu zitakufa leo. Yes. Kunitisha hapa, mnatisha nani?
Haleluya.
Na ujipange vizuri, ukarudi kama nyoka imekauka. Wacha shaka, nitafute.
Oh, shabarazata ya bazaya.
Pana kuleta mchezo wenyu mnaletea watu kila mara.
Oh, Jesus. Mm-hmm.
Yaani hamna kanisa lenye naua mtu, hamna kanisa nazika mtu, hamna kanisa naombea watoto. Mnaniambia nini? Yachami kanisa ya bana. Shame on you. Ninajaribu kusema aibu kwako. Mambo matatu ujue yanakungojea. Siku yako ya kifo ikafika, andika jina ama weka kwenye akili, utanikumbuka hiyo siku umesimama mbele za Mungu. Utakumbuka sauti hii na utakumbuka siku hii na utakumbuka nilikuambia mambo matatu, aidha ya aibu ama ya faida. Tatu.
Amen.
Nimeanza. Sauti ikaja kwa huyu ndugu ambaye alikuwa kwa kisiwa cha Patmo ambaye anaitwa Yohana, na akasikia sauti ikitoka mbinguni ikasema andika. Na hiyo sauti iliposema andika, ikamwambia andika. Akasema niandike nini? Jambo la kwanza akaambiwa andika, heri wafu wafao katika Bwana.
Katika tangu sasa
Wewe unaposomewa ndani ya sanduku umelala umenyamaza, itakusaidia na nini?
huwezi kusaidia.
Na wachungaji mlio hapa mnisikie vizuri, wacha kusomea maiti maandiko na ulikutana naye kwa matanga ya Ombonya ukakosa kumwambia kama ngo hai.
Aha.
Mwambie yeye kama ngala kwa hai.
Amen.
Chaguo ni lake, aamue au asiamue.
Yes.
Akasema andika. Yesu huyo akauliza Yohana, niandike nini? Akamwambia andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu
Sasa.
Sasa.
sasa. Tangu siku za Yohana akiwa kisimo cha Patmo mpaka saa hii dunia imeshawaisha.
Bado.
Sasa na wewe mwenye umekaa na yeye akikufa kama vile Ombonya amekufa, atakufa akiwa Bwana ama akiwa ndani ya Bwana ama nje ya Bwana? Mambo matatu. Jambo la kwanza ni faida kwa yule mtu anayekufa akiwa ndani ya Bwana. Nisikizeni enyi watu ambao mnatembea tembea mkibugudha bugudha na kuingiza chala na vileo ndani ya miili yenu na kuingiza maskara. Ninataka niwaambie faida yako ya kwanza ukilala kama ndugu yangu ni kwamba utakuwa heri kama umelala ukiwa ndani ya Bwana Yesu, lakini ukafa ukiwa nje ya Yesu ni hasara.
Amen.
Ni faida na ni heri ukifa, maandiko yanasema ukiwa ndani ya Bwana. Tangu saa ile Yohana alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo mpaka leo. Ufe na miaka 15 inajalisha umekufia wapi. Ufe na miaka 30 inajalisha. Ukae uzeeke uniangalie na hasira zako mchawi, itajalisha unakufa ukiwa ndani ama nje.
Ya Bwana.
Amen.
Mwandishi kusema heri wafu wafao katika dini.
Hapana.
Alisema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, sio dini, ni Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Ndio maana tumeita wachungaji wote waje wasalimie na waongee free of charge. Kama ulikataa ni wewe, lakini tuliita. Ndio maana mmeona watu wakiongea, hata assistant chief akakuja akasema niliambiwa nitahubiri, nitaongea baada ya mhubiri kuhubiri. Aliponiuliza nikamwambia wewe ongea. Wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Bwana. Sasa.
Uliza jirani yako, wewe uko ndani ama uko nje?
Wewe uko ndani ama uko nje?
Wewe uko ndani ya nje.
Oh, uko ndani. Amen.
Aniulizi huyo.
Kaa ndani.
Ukiona rafiki yako na jirani yako akuulizi, ana tatizo huyo, anashuku kama yuko sawa au hayuko sawa.
Hallelujah.
Yuko kama wale watu wanasema jendanga nende abahonibwa.
Amen. Baranga ya bwene.
Aparanga, aparanga.
Yenanga nende abaonibwa. Baranga ya bwene.
Hatuhubiri kwa sababu tunafananisha, tunahubiri kwa maana tuko na uhakika.
Yes.
Niko ndani, sio ndani ya kadi, niko ndani ya Bwana Yesu.
Oh yes.
So sifananishi kama Yesu akija leo sina shida,
Amen.
Aha.
sina shaka. Ukasikia yule mchungaji aliyehubiri amepiga ndoo ya unga teke. Wacha kutoa machozi mengine mengi ya kujifanya ulinipenda na ulinichukia.
Unafiki.
Toa machozi ukisema mchungaji, oh, wewe umemaliza safari, umeenda salama, umemaliza kwa njia iliyo bora. Paulo anamwambia Timotheo, nimepigana vita vizuri, imani.
Nimeilinda.
Nimeilinda.
Mwambie jirani, imani ulindwe wewe.
Imani hulindwa wewe.
Imani ulindwa wewe.
Kwenda huko. Kama kwambia nataka mwende na yeye, kataa.
Nakataa. Hey, hey.
Sio unakaa na mtu unamwambia imani inalindwa, unapata mwambie kufa lwako.
Kufa lwako.
Kufa lwako.
Hey.
Fualulwo.
Pana kuniambukiza hapa. Hamna.
Mm-mm.
So jambo la kwanza uzingatie na weke ndani mwako ni kwamba kufa ukiwa ndani ya Yesu. Wacha kufa ukiwa ndani ya sanduku, lakini kufa ukiwa ndani ya Yesu.
Ya.
Jamaa mmoja alifunuliwa mambo haya na akaja akasema namna gani? Oh, nimo ndani ya Yesu.
Naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Ukiona walevi wakiburudika wakiwa ndani ya vileo, hivyo ndivyo sisi tukiwa ndani ya Yesu tunaburudikanga.
Hallelujah.
Ninaweza nikacheza mpaka nguo ikatoka zipu, sijali, maana niko ndani ya
Yesu. Hey.
Hallelujah.
Wewe ukiangalia zipu imetoka, shauri yako. Jambo moja najua kwamba nikicheza mpaka zipu itoke, niko na a lot of curtain. Mwambie mwenzako a lot of curtain.
Niko na curtains.
Curtain ziko.
Ziko.
Oh! Siogopi mimi.
Siogopi.
Daudi, maandiko yanasema akamchezea Bwana. Daudi akacheza. Daudi akacheza, maandiko yanasema mpaka mavazi yake akafanya nini? Yakararuka. Mke wake mjinga kama baadhi ya wengine akamwambia, wewe mfalme mzima, wachezaje mbele ya watu? Wajiaibishaje mbele ya watu? Watufanyaje? Maandiko yanasema huyo mwanamke akafa bila mtoto. Na mimi ningekulani, lakini nimekuachia, nimekusamehe.
Amen.
Ningekulani.
Mwachie anaokoka leo.
Daudi alilaani mke wake akamwambia, na umesema hivyo, nimechezea Mungu ambaye baba yangu Jehova alitoa ufalme kwa baba yako akanipa mimi.
Amen.
Wewe unataka kuwa kama nyanya yako vile aliua watu, unataka kuwa watu.
Ah ah.
Kwenda huko.
Mm-mm.
Vile baba yako na babu yako walikuwa naenda kanisani, wanaleta siasa. Hii ni kanisa gani? Kanisa gani hii? Mbona hana kitambaa? Mke mjane anataka na kwenda kitambaa. Anataka na kwenda kitambaa. Kukosa kitambaa kwa kichwa mke mjane. This abomination. Makosa bara bara. Ushindwe, anasema tena ushindwe.
Shindwe.
Abandi baukananga iyo ni dini si deliverance, ifwe ni dini si kwaloba emilo chienu, kwalekha emyandu chienu, amayokha kenyu khwaloba, emishere chenyu khusenanga, shikhutolanga obusuma mumasika ta.
Deliverance. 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 Kate bikumba kutolata.
Kataa ukubali. Jambo la kwanza, jua ukafa leo jioni, ukaondoka ukafa. Mama nakwambia, jua hili jambo, ukafa ukalala, ukapelekwa mochari ama chumba cha maiti. Tambua jambo moja, pastor alisema ya kwamba nikifa nje ya Bwana Yesu kama sijaokoka, ninakosa faida ya kuwa mtu ambaye nimebarikiwa.
Amen.
Maana maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Amen.
Ni Yesu mwenyewe alisema. Kuna watu mnatafuta mali ya dunia hii. MCA unisikiza vizuri, kama hujaokoka tafuta wokovu
Kwanza.
Amen.
Wacha kutafuta kura.
Ndani ya Yesu.
Na ukisimama wamama wasikuchanganye. Ukitaka umalize muda wako, wamama wasikuchanganye. Landa ya kalioti, tira ya kalioti, sunguka ya kalioti, sunguka ya kalioti. Waambie nimeokoka na uache vinyangaliko, uache vitu vyote.
Amen.
Chafu wote wacha.
Amen.
Heri wafu wafao katika Bwana
Amen.
Tangu sasa.
tangu sasa na kuendelea. Ashasema yeye.
Kura zinakuja tu. Kama shetani anaweza fanya mtu apite kura, kwani Mungu hana uwezo?
Ana uwezo.
Ako na uwezo mkubwa.
Nyinyi mnatuleti down wanasiasa nyinyi.
Ah.
Mara mnakuja kanisa mnasema, haya haya haya, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Moja.
Makanisa taje, makanisa taje.
Jenga.
Tena ukifika kule unaambia vijana endeni mchukue mtungi wa 20 liters. We! Kama ni Mungu abaki Mungu.
Amen.
Heri wafu wafao katika
Bwana.
Bwana.
Time unanifukuza niende namba 2. Kama sijamaliza hapo sikiza kidogo, nasikia naambiwa kitu hapa. Kuna jamaa mmoja nikupe mfano katika Biblia ambaye aligundua mambo haya hata Yesu kama hajasema, na akagundua kama Yesu angali ako hai. Mtu huyu anapatikana wapi? Anapatikana katika Luka 23. Luka 23 toka mstari wa 40, kwa sababu sina nafasi. Teremka chini, maandiko nasema Yesu akapigwa msalabani. Mwenyewe unaamini na mimi namwamini. Akapigwa msalabani na wanyang'anyi wangapi?
Wawili.
Mnyang'anyi mmoja pumbavu kama baadhi ya wengine hapa akamwambia, wewe kama ni mwana wa Mungu jiondoe kwenye msalaba na ukaweze hata na kutuondoa sisi. Ndio wengine mnakuja hapa mnatupanga. Ambia jirani, hii kanisa ipangwa ngwi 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 ngwi.
Ambia ngwangwangwe.
Umemaliza kweli? Nimemwambia uambie jirani hii kanisa ipangwa ngwi ngwi ngwi.
Hii kanisa ipangangangwe ngwingwi.
Ngwangwangwe.
Yule mwizi mmoja pumbavu, mjinga, mshenzi akamwambia Yesu, nilipita ukihubiri kwa crusade watu wakiokoka, nikaona Bartimayo anaona ukora wako umefika mwisho. Leo tunalia na wewe hapa msalabani, jiokoe na utuokoe hata na sisi. Mpumbavu kama baadhi ya wengine hapo. Ni vile sitaki kutoa unabii, ningesimamisha watu hapa mngeshangaa. Jiokoe na utuokoe hata na sisi. Walevi kunywa na wengine, lakini kuwa na busara.
Amen.
Wavuta bangi, nisikie vizuri, tulivuta. Wewe si wa kwanza. Sisi tulivuta bangi mpaka kala ya mikono ikabadilika, ikawa black.
Aha.
Haya.
Wanafikiria mimi ni mtoto? Mimi si mtoto, tulivuta.
Amen.
Lakini tumika ukiwa na busara. Ukifika kwa kanisa, heshimu kanisa.
Amen.
Huyo mwizi akamwambia Yesu, jiokoe, ukimaliza tuokoe sisi. Kuna mwizi mmoja ambaye alikuwa ni mwizi, lakini huyu jamaa akajua amebarikiwa afae katika Bwana tangu sasa, na Yesu hajakufa. Akamwambia Yesu, Yesu mwana wa Mungu, sisi tunaumia hapa na wewe, lakini Yesu nataka nikwambie, mateso yenye wamekuwekea si haujastahili hiyo makosa, sisi ndio tunastahili. E Yesu mwana wa Mungu, tukumbuke wakati utakapofika kule. Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, leo jioni tutakuwa na wewe wapi?
Paradiso.
Paradiso.
Hey.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Tangu sasa.
Kama mwizi anaweza tambua ya kwamba nikikufa na Yesu ninaenda mahali, na wewe si mwizi.
Amen.
Lakini ukisikia mambo ya Yesu unachukua kuwa ni mzaha. Twende namba 2. Namba 2, Yesu akamwambia, andika, wapate kupumzika kutoka kwa tabu zao zote. Angalia jirani aliye karibu naye, mwambie jirani, tabu za ulimwengu huu
Jirani za ulimwengu
Tabu za ulimwengu zitaisha.
zitaisha.
itaisha.
Sema tena jirani,
Jirani,
Jirani, taabu
tabu za ulimwengu huu
tabu za
za
siku
ulimwengu
ulimwengu siku moja
moja zitaisha.
zitaisha
itaisha.
Yesu akamwambia, andika, heri wafu katika Bwana tangu sasa. Namba 2, ili watu wao wapate kupumzika
fika baada ya tabu zao.
baada ya tabu zao.
Amen.
Tabu zangu zikisha
Nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumuzike.
Karibu.
Unaimbanga vizuri lakini hamjui inatoka kwenye maandiko. Sasa Yesu akasema watu hao watapata kupumzika. Nataka nikwambie mpendwa, ukifa ukiwa nje ya Yesu hamna kupumzika. Hata kama tutaomba ukiwa umelala hautawahi pumzika. Hata kama tutakuja na maji tuyamwage kwenye kaburi, tutakase kaburi, tuwashe mshumaa ndani ya kaburi, tuseme teremu Teremka kwa mwangaza huo, ulale salama. Haulali salama.
Mm-mm.
Hata tununue jeneza ambalo limeandikwa rest in ni bure, ni pesa inatusumbua.
Peace.
Huyo mtu hawezi rest in peace.
Peace. Mm-mm.
Yesu alisema mwenyewe, enda nyumbani usome, ita pasta wako, kaa na yeye, soma akiwa pale, muulize. Si nimekutamani sijakupata. Sasa ni hapa nimekupata.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa unataka tufanye namna gani?
Tuendelee.
Nikwambie.
Sema.
Tumalizane.
Tumalizane.
Eh.
Kwa sababu TV najua utufunguangi kuniona kwa TV umekataa. Station zangu zikikuja kama rushia huku ndiko.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini ikifika kwa matanga unakuja. Sasa sisi tumekutana.
Yes.
Baba, nikamatie hao watu wasiondoke hapa hapa mmoja. Wasiondoke, na anayetaka kuondoka umwe na mwili.
Mm-hmm.
Kama mimi nakutaka niko kwa TV, hauwezi ukafungua station yangu. Mtoto ukipata mtoto amefungua na mwambie, oengenga sina video hapa na batikira. Osekera ngoriwe.
Mm. 40 40.
Yesu akamwambia namba tuandika, hawa watu wapate kufanya nini? Kupumzika toka tabu zao. Leo tunahubiri Injili, jasho linatoka. Kuna siku nitapumzika.
Amen.
Maandiko nasema Yesu atachukua kitambaa, atapanguza machozi yangu, atasema mwanangu uliumia, mwanangu ulilia, mwanangu ulihangaika, ulihubiri Injili kwa kunyanyaswa, walikataa usitumie sauti yako.
Hallelujah.
Nilikuambia enda waambie, na wakaambia nyamaza, mwanangu njoo nikupanguze machozi, nitatulia.
Amen. Amen.
Kama unasimama sio mkojo na kusimamisha miguu yako ianze kuuma.
Aha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hamwezi penda kusikia ushuhuda wa mtu ambaye amekufa. Na nikisimama hapa ninasema omena siku moja akaninunulia omena. Nilie kidogo alafu tende. Mumekaa hapo mmenyamaza.
Mm.
Wakati neno linakuja lenye uzima, unasimama simama, mwili ugumewe. Na ukilala uone vinyamu.
Mm.
Sina apology. Kuna watu wengine mnafaa mlale. Wachungaji wako hapa ni vile waambiangi. Kuna watu wengine mnafaa mkilala muone vinyamu.
Aha.
Mpaka watu wasikie mama unapiga nduru kama kijana. Wanakuja wanasema nini? Okundu kwa hapa sana, okundu kwa hapa sana. Bane kwa hatiale, kwa hatiale. Engero mjanga kuikala bila nyanga mnyanga kuikala. Kwendeni huko mwache kusumbua Mungu nyinyi. Jambo la pili akasema wapate kupumzika. Unaweza ukalima mashamba duniani humo, unaweza ukapiga mawe ikawa kokoto, unaweza ukasumbuka vile unavyojisumbua kama mwanadamu katika ulimwengu wa sasa. Na wakati unakufa, kwaya inakuja inakudanganya kwenye kaburi. Ulale salama, ulale salama, ulale salama mpenzi, ulale.
Ulale.
Kwaya mwache ukora, kwaya mwache ukora, kwaya mwache ukora, kwaya mwache ukora,
Ah. Amen. Amen.
Ah.
kwaya muokoke.
Amen. Ah.
Kwaya watu mmepeleka jehanamu ni wengi
Aha.
na ukora wenu. Pasta wako hawezi kuambia. Nitakwambia. Yesu mwenyewe akasema, heri wafu wafao katika Bwana. Mtu ambaye amekufa katika Bwana, faida ya kwanza anabarikiwa. Anabarikiwa kwamba akiingia kwenye kaburi, hata kama matanga yake imekuwa jioni ama asubuhi, hata kama amehubiri ama hajahubiri, hata kama ametoa sadaka ama amekataa, mtu ambaye amekufa katika Bwana, hata watu wakuje matanga ama wakatae kuja matanga, yeye akifa amebarikiwa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, anaenda kupumzika.
Zika. Mm. Nakupata.
Soma Biblia yako, nimekuambia enda uite pastor wako mkae wawili.
Mm.
Pana kuniambia hapa.
Mm.
Kuna watu wengi tumezika, badala ya kupumzika wamekuja kusumbua makanisa. Muulize Pastor Sara atakwambia. Muulize Pastor yule Sara na kipawa chenye anakibeba. Muulize atakwambia. Amekemea mapepo kwa hili kanisa. Ingine ikasema siendi shikokoti, endi shikokoti, endi shikokoti. Shikokoti wenye shiba. Abana bano shwaindeka robla itawe. Abacheni banje bachainzala, endi shikokoti. Shikokoti Mimi naulizana na sisi, huyo Shikokoti alilala salama ama hapana?
Hapana.
Hapana.
Na kwaya ilimwambia namna gani?
Ulale salama.
Ulale salama.
Kwaya nyinyi, kwaya nyinyi, kwaya kwaya mayosha male nyinyi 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 nyinyi.
Hey.
Mm.
Nikoka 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 koka. Kwendeni huko, tutaki masauti zenu.
Amen.
Mnamaliza watu badala ya kusaidia watu.
Mhm.
Mtu analala salama kama alitengeneza mwenyewe.
Yes.
Ndani ya Yesu.
Mzee, nakuona na miaka, kama haukufanya kazi kwa nchi ya Kenya, sasa na miaka yako ungekuwa unaburudika.
Mm. Mm.
Na mbona mwambiangi vijana? Lazima ushughulike kwenye unaenda, mjue Kristo utabarikiwa.
Amen.
Jambo la pili, utalala salama.
Amen.
Watoto wakizaliwa wako salama. Kile kilifanya Ombonya aende kwa pasta wake amwambie nimezaa mtoto, nipe majina yako. Aliangalia akaona yeye ni mhubiri, yeye anapambana na mapepo, yeye anapambana na ngome za kuzimu. Ninajua hamupendi, ninajua hamupendi, najua.
Aha. Amen.
Kwani unaweza danganya nabii?
Mm.
Mimi nakuona mpaka kwa matumbo kwenda huko.
Mm.
Tisha watu gani hapo? Hampendi huyo mama kabisa, hampendi. Yononie bindu byefu, alondage bindu byefu, yononike bindu byefu. Yono kata mwarume litinga limo mkunda kwa kanisa mpaka kwa kanisa bwana. Hey, ame hulache. Kwendeni huko.
Mhm.
Kile kilifanya huyu mzee aenda amwambie nimezaa mtoto msichana, ningependa unipe majina, manake mimi naweza ita mtu ambaye ni mtu mbaya. Nyanya yako siuita nyanya yangu alikuwa anaitwa Kelemendina. Siwezi ita Kelemendina. Kwa nini? Kelemendina yali watanda.
Mhm.
Nyinyi hamwezi elewa, huyu ndio anaweza elewa chenye anasema. Yali mtandi.
Mhm.
Hatuwezi interpret kama ukusikia hiyo yali mtandi, shauri yako. Hiyo tu interpret. Kwani wewe unatusumbua hapo umetuandika? So mzee akamwendea akamwambia nipe jina. Mama huyo akaomba kwa hekima ya Bwana, akamwambia enda umuite mtoto majina yangu, enda umuite Sara Hoka. Umeona Sara akisimama hapa akasema wageni wangu, anaongea kama aliyeitwa, wageni wangu ndio wameingia, wajimwayamwaye polepole, wakuje kwa staili zao polepole. Sasa wewe unaita mtoto Kelemendina kwa sababu ni nyanya yako mtandi, atatanda na uache kusumbua watu.
Hey.
Manake aliyeenda hajapumzika, penye alienda ameenda kwenye mateso, anateswa kwenye alienda, na ndio maana anasema nitapumzikia wapi?
Amen.
So anakuja kwa mtoto mwenye umeita, anaingia ndani ndio apate kufanya nini?
Kupumzikia.
Kupumzika.
Ah.
Mhm.
Oh, wadada ambao mngali mko na miaka ya kuzaa, Mungu awasaidie, poleni. Wacha niwaombe tena msamaha, poleni, poleni. Wanaume tumewanyanyasa, poleni, poleni nyinyi wadada, poleni. Kwa nini? Wewe ukashika mimba peke yako, ukang'ang'ana na mimba, ukapush mtoto akazaliwa. Baki bwana kinakuja anasema huyu arangwe kuhu wange. Arangwe kuhu wange. Kelemendina mwenyewe. Soso mwa. Soso mwa.
Mhm.
Ukikataa kuita kama mtoto kanalia usiku, ikifika saa 6 nye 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 mpaka saa 9 usiku nye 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 nye. Ikifika saa 11 Kelemendina anasimama kando ya ukuta kananyamaza.
Mhm.
Maana yake Kelemendina hajanyamaza kwenye alienda.
Hey.
Mm.
Kama unaitwa Kelemendina pole, usije ukasema pastor avereza Kelemendina mbola Kelemendina ula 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 yatanda.
Amen.
Mhm.
Mbola hivi baba. Ndio maana mahula huyo. Kelemendina watanda.
Nikwane.
Sasa katoto kanalia siku ya kwanza, kanalia siku ya pili, kanalia siku ya tatu, wiki mzima, wiki ya pili, mwezi mzima, nya nya, mpaka mishipa damu inasema nya nya nya, mpaka ihofi imondo umwakala kilolera yao kanaanza kutoka. Unaenda kwa mama wachawi na wazee wachawi, wanakwambia walanga huku Kelemendina Tema hule husinjirana tema ho naona kelemendina kana chaka nyonyo kananyonya kanatulia. Inua mkono, sema leo yeyote anayeniandama kwa maisha yangu aliyekataa kulala salama, kufa. Kufa.
Mhm.
Ukatae ukubali shauri yako,
Yesu ni Bwana.
amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Utaniambia nini wewe?
Ndani ya Yesu.
Hawawezi lala salama. Sikiza vizuri, uwe mwalimu, uwe mfanyibiashara, uwe unakaa wapi, bila Yesu ukifa haulali salama.
Salama.
Kwaya yako inakudanganya.
Hakuna.
Mimi nakuweka sawa mchana,
Amen.
nakuweka sawa mchana. Ekwaye fuyama yosa malaitana mwimbeko limbo la kuira khutso khuyabira mulale salama, ulale salama.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwendeni huko. Jamaa mmoja kwa Biblia aliyejua kwamba ukifa mambo ni mawili, utalala salama ama utahangaishwa. Huyu dada anaenda wapi? Ni wapi unaenda? Eh? Kususu. Sawa, kama ni kususu sawa.
Mhm. Mhm.
Wewe nyamaza, naongea na wewe. Ninasema mambo ni matatu.
Yes.
Ukifa bila Yesu haubarikiwi.
Mhm.
Jambo la pili, haulali salama.
Utasumbua watu.
Tuache kusumbuana. Mmekataa kuingia ndani mwetu kwa sababu Kelemindina watachimbuka ndio watatoka nje.
Mhm.
Tutawakanyaga.
Tutaua.
Aha.
Mhm.
Ndalitsa bulayi. Ndalitsa bulayi nendikhale namna hii nendola tsa mcheni niyetsanga. Lendola mcheni yetsanga nenjaka kasi nyumba. Ni baadaye toto mcheni yenjira. Lakini onetsa mwikanisa mja pastor ule nasaya. Lero shindolanga mcheni niyetsa ta. Kuna kitu imechomolewa.
Hallelujah. Hey.
Oh! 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 Mnanisikianga usiku, lazima mnisikie mchana.
Amen.
Najua usiku mnachoshwa na hii sauti, mnasema kule kumutu kukufe. Kunasumbua sana, kunasumbua. Leo umeniona mchana. Kama umekuja na hiyo jaribu,
Bakonata.
Jaribu.
unatoka hapa kesho tunakuja kuzika.
Amen.
Aha.
Jaribu nakwambia, life life.
Mhm.
Wacha usiku sauti. Life life. Jaribu. Nyosha.
Mhm.
Wacha mchezo wako huyo. Kuna jamaa mmoja katika Biblia ambaye alitambua siri ya kwamba unaweza ishi duniani ukakula vizuri, unaweza ishi duniani ukatembea vizuri, unaweza ishi duniani ukatengeneza pesa, unaweza ishi duniani ukawa na heshima, lakini ukafa ukawa mbwa.
Ah.
Jamaa mmoja alitambua, wacha nikuletee maandiko. Nasema andika, enda uite pasta wako mshiriki naye. Maandiko nasema katika kitabu cha Luka, huyo daktari anaandika 16, Luka 16 kuanzia 22, inaanzia 19 lakini anachukua kuanzia 22. 22 nasema watu wawili walikufa. Yesu ndiye anaongea. Watu wawili walikufa dakika moja. Mtu wa kwanza akaitwa nani? Lazaro. Wa pili akaitwa nani? Tajiri.
Mhm. Luka 16
Umefika?
23.
Soma baba.
Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Twende. Twende.
24. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu,
Akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie,
nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini,
umtume Lazaro achovye kidole chake kwenye maji,
aiburudishe ulimi wangu,
aiburudishe ulimi wangu,
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
kwa sababu mateso ni mengi. Sikiza, enda hapo chini.
25.
Hiyo ndio nataka kuongea.
Ibrahimu akasema,
Sikia mambo Ibrahimu alimwambia.
mwanangu,
Alan akasema, mwanangu, sikiza,
kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema katika maisha yako.
kumbuka kwamba duniani uliishi kama mwalimu, uliishi kama profesa, uliishi kama daktari, uliishi kama daktari, ukaishi kama mwanasiasa na ukawa na mali na pesa. Kumbuka.
Lakini makosa, haukufa ukiwa ndani ya Yesu, baraka za hapo hauwezi pata. Namba 2, hauwezi pumzika.
Amen.
Cha kuniambia. Twende brother.
Na Lazaro vivyo alipata mabaya,
Na Lazaro vivyo alipata mabaya duniani.
na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa.
Sasa yeye yuko hapa anafarijiwa.
Amen.
Ningependa kuuliza mtu hapa ndani, ukifa kama vile ndugu amekufa, ungependa ufarijiwe ama uteswe?
Aha.
Nifarijiwe.
Tengeneza maisha yako.
Amen.
Watu wa Maseno, Bwana asifiwe. Mko wazima? Mlini? Nilikuja tu nikawa tu hapo tu, nikawaona tu, nikawa cheki cheki tu, na ninawajua tu. Unataka ukifa ufarijiwe ama uteswe?
Nifarijiwe.
Farijiwe.
Tengeneza ukiwa hai.
Amen.
Wacha kuambia watu ing'ombe indi musinzebwa amatai kali amatai amatai mulange kwaya iche yemba ulale salama ilye inywe heuluhe ouluka ta
Amen.
kukhusha ouluka ta kasi obulamu bwo noshili
Omulamu.
Kunyola.
Pano khulambisya bilenje okhukalukha mubetsukhulu abetsukhulu bola kukhu yandolekhe tenzitsa muchela kukhu yandolekhe pa kukhaulukha kukhu nabola endi inzala. Mungu anisaidie. Nimeona wageni tangu tumekuwa tukiingia hapo, tumekuwa tumekula. Mmeona huyu jamaa mkila naye?
Hapana.
Umeona akija akisema na njaa?
Hapana.
Mbona tumzike alafu natuambia amekuja anasema ako na njaa?
Aha.
Namna gani?
Na sasa anakula nini?
Wiki mbili zimeisha.
Wewe iwe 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 ulanze nyanga. Omundu ubalanga khudini yanje
Aliyalwa mwikulu, mundu bolanga khudini yanje, aliyalwa mwikulu.
omundu ubalanga khwimani yanje
Aliyalwa mwikulu, mundu bolanga imani yanje, aliyalwa mwikulu.
omundu ochayanga oburume bwanje.
Aliyalwa mwikulu, mundu chayango burume bwanje, aliyalwa mwikulu.
Jambo la kwanza nimesema, ukifa nje ya Yesu haubarikiwi. La pili nimesema, ukifa nje ya Yesu haupumziki. Ukiwa na swali unitembelee, ukuje na Biblia yako, sio yangu. Tuketi chini tusemezane.
Amen.
Jambo la tatu, nitakuwa nimemaliza. Ukifa ukiwa nje ya Yesu, maandiko nasema Revelation chapter number 14, bado niko hapo. Maandiko nasema kazi zao, matendo yao yatafanya nini? Yatawafuata. Jambo la tatu, ukifa ukiwa nje ya Yesu, matendo umekuwa ukitenda yanafanya nini?
Yanakufuata.
Yatakufuata.
Biblia inasema pastor ataikataza.
Hapana.
Biblia inasema pastor ataisimamisha.
Hakuna.
Biblia inasema pastor ataiondoa.
Tawe.
Tawe.
Biblia inasema namna gani?
Matendo yako yatanifuata.
Matendo yako atakufuata.
Ama usome wasikie.
Ufunuo wa Yohana mlango 14 mstari wa 13.
Soma baba.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Hey. Moja, twende.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao.
Mbili, twende. Kwa kuwa matendo yao yatafuatana.
Nao.
Watu wamenyamaza, wananingoja. Jambo la tatu, ukifa nje ya Bwana Yesu, matendo yako mazuri ambayo umefanya na shetani lazima.
Yakufuate.
Ukifa ukiwa ndani ya Yesu, matendo yako mazuri umefanya na Yesu lazima.
Yakufuata.
Yanifuate. Yanifuate mimi.
Hakuna vile tutadanganyana. Na mchungaji wako anasomanga hii ukiwa ndani ya sanduku, maana huwezi ongea. Na anasimama mbele yake anasema, nikasikia sauti kuu ikitoka mbinguni.
Wacha nisungumze kama mchungaji wangu. Newulira omwoyo omukhongo nikurula mwikulu nikubola kuri andika. Nembole andike shina? Andika mbuna abeikhabi yabo abafwa nibali mu mwami, khulwokhuba balanyola bulushi, maana ebikhole byabwe bilondana ninabo. Na kwaya inaanza wimbo ukiwa hapo, lakini nakwambia ukiwa mzima. Wachungaji ni majaji. Mimi nataka nikwambie wachungaji ni majaji. Mwikhalenge asi wabo mmanyire abakambi ni hakimu na majaji balindanga ukhutsi. Kho bali barange khusinjira imberi w'isanduku nibakhwesha hukumu. Lakini wali nushiri mulamu shibakhubora. Ninuja munyumba mwabo nibakhuba tsikhobi bakhunga babola mulira la Yesu shinyanya sha Clementina wakaya kwikhala biwa yenyanga kubona batabu ndakuloba ikhulaka nja Yesu wariswe ani shimuhonya hata wariswe.
Riswa. Afya, sia kabisa.
Alafu unatoka kule unarudi unaingia kwa nyumba yako. Nicho kiranga abaluya babola esheno sira ane mwamanya nishimulao ta.
Omwiho.
Eyae mwaka yalwe wanakufungia. Na ndio maana hawasemangi tunasoma kitabu gani. Wewe unasikianga tu wanakuanga na kitabu kingine kaibada kuongoza ibada. Ndio wanasoma kwa kale kitabu. Anasema ne uromo ya muhongo. Kitabu ka kuongoza ibada ya mufu. Alafu unapokufa nikusaidie kitu kingine, unapokufa wanakujanga wanauliza jirani, huyu aliishi namna gani?
Aha.
Jana anamwambia afadhali amekufa ndio watoto wasome. Wakati alikuwa hai nani angesoma hapa?
Hakuna.
Sasa mchungaji anaenda anaangalia kile kitabu, anapata ameandika orodha ya kuzika mtu aliyeua watu.
Yes. Utaona.
Si mimi nakwambia, si wako hapa, waulize wako hapa. Si mimi ni mmoja wao. Alafu anakuja na kale kitabu anasimama mbele ya sanduku. Anakuja anasimama mbele ya sanduku alafu anasema, sasa amesoma kale kitabu kamesema kwamba heri mfu afao katika Bwana. Anasoma, anasomea kwa njia kwa msafara ama kwa kaburi. Na mwaya msalaba. Omsalaba, abene msalaba.
Salaba ingasi.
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 Yaani mnataka gwaride itoke huko ikikuja na sanduku ndio inaenda kukuzika. Na wanasoma vitabu vingi. Hivyo ndivyo sasa mashtaka yako kotini yanakuwa mengi.
Aha.
Kama kuna mtu unaombea ishi, ombea mimi niishi, nikusaidie siku nyingine.
Amen.
Omenye mkambi.
Jambo la tatu, maandiko yanasema maana mambo yao yatawafuata wote, wataenda nayo mpaka kwenye wanaenda. Kwenye kiti cha enzi utaenda na mambo yako, vitu vyenye umefanya utaenda navyo, hali yenye umeishi utaenda nayo, kisirani ambayo umekuwa nayo utaenda nayo, kuongea kwa watu vile umeongea na watu utaenda nayo, mbele kuzuri ama kubaya, mwenyewe utaangalia.
Ubaya.
Nipe Hebrania, nifungulie Hebrania, Hebrania 9 nipe 27. Waebrania 9 nipe 27. Pasta wako akusaidie, anakungojea siku utaenda. Fungu la 10 ndio anafuata mpaka kwa nyumba, analeta mpaka na bahasha anaweka kwa kiti. Nieta muhore bahasha ni shilingi 10. Ya habe. Ngojea utajua haujui. Hakunyoroshi kama uko hai, amekuogopa. Mimi sikuogopi. Sikuogopi mimi. Hebrania 9:27. Nipe 27.
Waebrania 9:27.
Inasemaje maandiko?
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
Kama vile watu wamewekewa kufa mara moja. Huyu ndugu tuseme turudishe mochari, tukae kwa miezi 2 tuone kama ataamuka. Mmekuja hapa hadi murengo mora khutsobu ya birombonya. Ombonya afi mwana mbonya khora lino mukhasi bane. Enza ndule otsake ya mbonya afwire. Sinyala khwamina utapaka ndule soon. Hey, tutakaposema tufunue hii sanduku watu wa view mwili mara ya mwisho, Watengeneze familia, watengeneze. Utaona watu wamejaa hapa. Wanakwenda mbonya atire. Mbonya atire kweli, mbona mbonya atire. Nataka nikumbushe maandiko yanasema kama vile ilivyoandikwa, mwanadamu amepangiwa kufa mara
Moja.
Moja.
kuzaliwa, uzaliwa mara tena utakufa mara Hautakufa ukirudi ukikufa.
Moja. Moja.
Na kama umekuwa ukikufa ukirudi, leo ukienda kufa na uende,
Aha.
kuna kile kinafanya urudi. Shindu shila cha tonga yo.
Ah. Amen.
Lakini kama haijabaki ukienda umeenda.
Yes.
Kama vile imeandikwa mwanadamu kufa ni mara, akishamaliza kufa, soma baba,
Moja.
Na baada ya kufa hukumu.
akishamaliza kufa hapo hapo hukumu. Yao mwikulu silio
Shitabu syobulamu
siesi ndalio
andika
je
shitabu shikulu.
neure omwoyo mukhongo nikurula mwikulu nikurunga kuri nabeikhabi abosha tsingubo tsyabwe mumabanga ka mwana kondoo abe nende bulamu obweinziayo. Unajua anakufunga kwa sababu wewe umeimba yaho mwikulu shilio shitabu shobula. Wewe mwenyewe umeimba na umesema Mungu anaandika majina ya watu ambao unatembea na yeye, anaandika majina ya watu ambao wanaishi duniani na wanahukumiwa kadri ya matendo yao. Sasa mwenyewe umejimaliza. Ekwaya, ekwaya, ekwaya. Kata hadi fresh kulemba. Mlete tawe mlinde fresh kulemba ekwaya. Kula ngola kwa hadi fresh kula ngola khungola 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 khandi weso uya kukhitso kuiba iko. Iko. So number 3, ujue jambo la tatu ya kwamba faida itakuwa kwako ya tatu. Kama umekufa ndani ya Yesu, matendo yako yatakutetea mbinguni, utaingia. Lakini kama umekufa nje ya Kristo, matendo yako yatakushuhudia jehanamu, utaingia na kichwa na miguu, hautakwepa.
Aha.
Kwa hayo mambo matatu nataka niombe na mtu. Kaa chini, usisimame. Naombanga kama umeketi. Kwa hayo mambo matatu nataka niombe na mtu. Jambo la kwanza nimesema ukifa nje ya Kristo Yesu, ukifa nje ya Kristo Yesu, nimesema utakosa baraka za uzima wa milele. Namba 2 nimesema ukifa nje ya Kristo utakosa kupumzika. Namba 3 nimesema ukifa nje ya Kristo matendo yako yatakushuhudia mwenyewe na utaenda mahali matendo yako yanasema uende. Nataka niombe na mtu ambaye anasema, mchungaji, usimalize mahubiri haya na ukaketi kabla hujaomba na mimi. Nataka niombe na mtu hapa ambaye anasema ndani ya moyo wangu ya kwamba neno hili limekuwa ni langu.
Yes.
Na ninaomba njia zangu kuanzia leo nisibadilishe. Ninaomba matendo yangu kuanzia leo niyabadilishe.
Yes.
Ninaomba nisiwe mwenda kanisa tu, ya kwamba nitazikwa na kanisa vizuri, lakini kawe mtu ambaye tabia zangu na matendo yangu itaiga Kristo, ili ya kwamba nikifa nilale salama na kisha matendo yangu yashuhudie na niingie katika uzima wa milele. Kama umekuwa ukinifuata na unasema omba na mimi mchungaji, nitatamka neno kwa anga yako, nitatamka neno kwa maisha yako, na maisha yako leo yatabadilika. Kuna vitu unang'ang'ana navyo utaona zimeondoka. Kuna vitu unashindana nazo utaona zimekuachilia. Kuna mambo yanakutesa utaona yameondoka. Kuna watu hapa mlali usiku, utaona kuanzia leo utalala, kwa sababu Yesu amekuwa rafiki tosha. Kama kuna mtu kama huyo mahali umeketi, inua mkono wako juu, niombe pamoja na wewe unayesema, Yesu, leo naomba niwe rafiki yako, nitembee na wewe hata nikifa nipatikane na faida hizi tatu ndani ya maisha yangu. Inua mkono wako kama umeketi, ninaenda kuomba na wewe.
Kama umesimama kwa miti unasema hilo neno ni langu, inua mkono wako juu. Naomba na wewe, maana Yesu ndiye anaona mikono, mimi sioni mikono, anaiona ni Yesu. Siku moja utakapolala kama yule ndugu, mimi sitakuona, Yesu ndiye atakuona, Mungu ndiye atakuona. Inua mkono wako juu, niombe na wewe. Rudia maombi yanasema, Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu, uliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, leo hii nimelisikia neno lako na mimi nimeamini, na ninaomba kuanzia leo nisiwe mtu wa kwenda kanisani kusindikisha watu, lakini maisha yangu nayaunganisha na yako, nibadilike kuanzia leo na niishi maisha mazuri, na unikumbuke kwa faida hizi tatu kuanzia leo.
Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu, uliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, leo hii nimelisikia neno lako na mimi nimeamini. Naomba kuanzia leo nisiwe mtu wa kwenda kanisani kusindikiza watu, lakini maisha yangu nayaunganisha na yako, nibadilike kuanzia leo, niishi maisha kwa faida hizi.
Ewe Yesu, utakaponiita nyumbani nikapumzike, nisisumbue watu waliobakia, kwa jina la Yesu.
Utakapolita nikapumzike, nisumbue watu waliobakia, kwa jina la Yesu.
Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
Ee mwana wa Mungu, nipokee leo kwa jina la Yesu.
Ee mwana wa Mungu, nipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baba wetu, nasema ni asante kwa mikono iliyoinuliwa juu. Wasiogope wanadamu, wasiogope jua linalowaka, wasiogope area hii, wasiogope watu wanaojua wajua mpaka kwa kanisa. Ninawaombea e Bwana, maneno wametamka ndani yao ya kwamba yakawe maneno chemichemi ya uzima.
Oh yes, Lord. Ndio Bwana.
Uliniokoa siku moja usiku na ukabadilisha maisha yangu mpaka leo.
Yes. Ndio Baba.
Badilisha mtu huyo, badilisha mama huyo, badilisha kijana huyo, badilisha mzee huyo, wacha akatembee na wewe na watu wakajifunze kutoka kwake.
Badilisha. Badilisha Bwana. Badilisha Yesu. Badilisha. Oh yes. Asante.
Msaidie e Bwana, mpe kiongozi atakayemwongoza kwa njia salama.
Ndio Bwana. Asante.
Roho Mungu uwasaidie kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Asante. Amen.
Kanisa, wapigieni makofi watu hao jameni, wapigieni makofi mazuri. Asanteni sana. Uamuzi ambao umefanya ni uamuzi wa busara, ni uamuzi wa maana sana. Nami nataka nikusaidie. Wachungaji, Mungu amewaita kuelekeza watu.
Amen.
Mungu akakusaidie, akakupe mahali penye utaabudu na utatembea na Mungu mpaka mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana watende mema sana na watende mema sana. Amen and amen.